لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sehemu ya mwisho ya kitabu Ahkaamul-Janaaiz, sehemu ambayo mwandikaji wa kitabu almarhum Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ameweka mlango maalum wa bid'ul janaiz, mambo ya uzushi yaliyozuliwa katika mambo ya mazishi. Na katika mlango huu hivi sasa tuko katika yaliyozuliwa katika ziyaratul qubur, kwenye ukurasa nambari 259 tumefika katika nukta nambari 148, na insha Allahu taala tutaondokea hivi sasa katika nukta nambari 149 katika mambo aliyokusanya Albani 241. Basi hivi sasa tuko katika nukta nambari 149 katika mambo ambayo yamezuliwa katika mambo ya mazishi. La 149, qira'atu qul huwallahu ahad, ni kisomo cha sura Al-Ikhlasi qul huwallahu ahad huko makaburini, wakati wa kuzuru makaburi, ihda asharata maratan, mara 11. Jambo hili anasema mwandikaji wa kitabu, hadithuha mawdu'un, hadithi yake inayozungumzia habari hii ambayo ni tegemeo la wanaofanya hivyo, hadithi yake ni hadithi ya kupachikwa ya uongo. Kama marra fi akhiri almas'alati, kama ilivyopita hadithi hiyo katika mwisho wa mas'ala nambari 122 kwenye sahifa nambari 191 tutaikuta habari hii. Hebu tupitie mambo ambayo tumesoma zamani. 191 ukurasa anaizungumzia Albani habari hii ya hadithi ya kul huwallahu 11 wakati wa kuzuru makaburi. Kwenye ukurasa 191 kwenye nukta nambari 122 anasema, wa amma qira'atu alqur'ani 'inda ziyaratiha, na ama kuhusu jambo la kusoma Qur'ani wakati wa kuzuru makaburi, famimma la asla lahu fi sunnati, ni katika jambo ambalo halina asili katika mafunzo ya Mtume. Bal al ahadithu almadhkura, hadithi zote ambazo zimetajwa Fil mas'alati sabiqati, katika mas'ala ambayo imetangulia nyuma kuhusiana na hadithi iliyozungumzia mtume kafundisha nini mtu aseme akifika makaburini, na hakuna hata hadithi moja ambayo mtume aliashiria angalau Qur'ani, zote ni kutoa salamu kwa maiti na kuwaombea dua. Hadithi hizo tashuru, zinatambulisha biadami mashru'iyatiha, kukosekana kwa sheria ya kusoma Qur'ani makaburini. Kwani dalili nzito sana ya kutegemea, lau kanat mashru'a, laiti ingelikuwa jambo la kusoma Qur'ani ni jambo ambalo limewekewa sheria makaburini, wallahi lamul qasam anaitumia hapa, anasema la faalaha Rasulullah, angelifanya tu mtume Mwenyezi Mungu, kwa vile anavyojulikana na Waislamu wote, wakati anapotamka maneno lazima anakuwa yeye yuko mbele kiongozi kuonyesha mfano wa kitu hicho. La faalahu Rasulullah, bila shaka Qur'ani angeifanya yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale makaburini, na baada ya kufanya yeye, waallamaha ashabahu, angeliwafundisha na masahaba wake pia, asingewaachilia masahaba wake akahangaika katika jambo la kuwapatia faida akhira na kuwapatia faida wale maiti wala pale. Mtume asingeliacha hilo. Ndivyo anavyojulikana. Mtume alikuwa hakubali kabisa kwa Muislamu afe katika wakati wake, ila atagombana na watu, kwa nini hamkunambia, ili nipate kwenda kusimama kumswalia na kumwombea dua. Ikiwa mwenendo wake mtume ni kuwatakia Waislamu mema kiasi kama hicho, basi Qur'ani atakuwa lazima anaijua faida yake mtume sana. Hatokezei mwingine akampita mtume katika kutambua faida ya Qur'ani. Na kwa pale makaburini, kama kitu hicho kingelikuwa kinaweza kufanya maslahi ya maiti au kumpatia maslahi yeye mwenyewe msomaji pale kaburini, bila shaka mtume angewafundisha masahaba wake ili na wao vile vile wawafundishe watu wengine, la siyama hasa hasa waqad saalathu Aisha. Hapo sasa inazidi uzito wa dalili. Hasa hasa alimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu nani? Aisha. Na Aisha ni nani kwa mtume? Zaujuhu, ni mkewe. Na mkewe wenyewe alikuwa na nafasi gani kwake yeye? Yule ambaye alitokezea kupendwa zaidi na yeye mwenyewe bwana mtume, mpaka mtume akasema kwa kuhusu haki ya kila mmoja miongoni mwa hawa wake zangu, ya Allah, mimi huu ndio ugavi wangu, ndivyo ninavyoweza, lakini nakuomba Mwenyezi Mungu usije ukanisakama, ukanibana, ukanitia hatiani kwa jambo ambalo nisiloliweza, hilo siwezi kulimiliki. Jambo gani aliwezi mtume? Jambo la kumpenda yoyote zaidi ya wengine. Hilo ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amfanyaje mambo hayo, kama alivyosema kwenye Qur'ani, wa alafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu ameziunganisha kati ya nyoyo zao Waislamu mpaka zikakupenda sana wewe mtume. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, laiti kama ungetoa mtume wa Mungu yaliyomo katika ardhi yote ili uzivute nyoyo za watu zikupende. Ma alafta baina qulubihim, mimi nikatalia, usingeweza kuziunganisha nyoyo za watu kukupenda. Zikupende kwa jambo gani? Wengine wanakuona umeleta farka katika ardhi, wengine wanakuona adui mkubwa sana, kila mmoja na kufasiri vyake. Ni wachache sana waliokupokea. Basi Mwenyezi Mungu ndo aliofanya jambo la kuziunganisha nyoyo za watu. Hapo Madina ulipoingia uliokuta Waarabu wanapigana wao kwa wao, kuna kabila la Ausi na kabila la Khazraji hawafahamiani. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake akaziunganisha nyoyo za Ausi na Khazraji, akazifanya kitu kimoja kwa jambo moja la Uislamu. Kwa hivyo waalafa baina qulubihim, suala la kukupenda watu Usidhani kama utakwenda kwa mtu anayo maarifa ya kukufanyia watu wakakupenda. Hauwezi jambo hilo, liko katika uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo hilo. Inna quluba bani adama jami'an fi usba'aini min asabi'i rahmani yusarrifuha kaifa yasha'u kakalbin wahidin. Nyoyo za binadamu wote duniani ziko katika ndole mbili za Mwenyezi Mungu, anazijua mwenyewe zimekaaje. Nyoyo zote kakalbin wahidin ni sawa sawa na moyo mmoja tu, yusarrifuha kaifa yashau, Mwenyezi Mungu anauelekeza moyo ule kwa namna apendavyo yeye. Mwenyezi Mungu akishamfanya mja ampende mwingine, hana tena njia ya kupita. Na huko mbinguni huko anapopendeza mja katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu humwambia Jibril ya kwamba mimi nampenda fulani, na wewe Jibrili malaika wangu mpende. Yuko ardhini fulani anafanya kazi yangu, ananitumikia mimi, ananitangaza mimi, anamsaidia mtume wangu kuyafikisha mambo aliyokwenda nayo na watu hawayapendi pengine. Basi Jibril nakutangazia kwamba mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibril anawatangazia malaika wote mbinguni ya kwamba Mwenyezi Mungu anampenda fulani, na malaika nyote mlioko mbinguni mpendeni yeye. Suala la kupendwa mtu Mwenyezi Mungu ndo alifanyalo. Wakati huo tena na wamchukie katika ardhi watu wote, madhali tangazo limetoka huko, basi wamekwisha watu, hawamwezi tena. Kadiri ya ugomvi na fitna na chuki utayofanya, basi keshapata mtu mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi na malaika washaambiwa wampende, basi tena kishakwisha. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile anapomchukia mtu ardhini hapa humwambia Jibril, mimi namchukia fulani, na wewe malaika wangu mchukie. Na Jibril hutoa tangazo vile vile kwa malaika wote mbinguni, Mwenyezi Mungu anamchukia fulani, tumchukieni sote. Akishachukiza kwa Mwenyezi Mungu na kwa malaika kiumbe, hakuna kikundi chochote kitachoweza kumfanya apendeze tena, hata akamsifu vipi, hata akamfanyia vipi, hata akamfanyia kampeni namna gani, madhali kachukiza kachukiza tu. Bibi Aisha ni mkewe Mtume na ni kipenzi chake Mtume. Siku moja kamuuliza Mtume, anasema hapa, la siyama waqad sa'alathu Aisha, hasa hasa alimuuliza Mtume Mwenyezi Mungu Bibi Aisha radhiyallahu anha, wa hiya, na yeye Bibi Aisha, min ahabbi nnasi ilaihi, ni katika mtu anayependwa zaidi na Mtume kuliko watu wengine. Mkewe ndo msiri wake. Jibril wakati kuolewa Bibi Aisha, katika hadithi iliyo sahihi, amekuja na kitambaa akamuonyesha mjumbe wa Mwenyezi Mungu, angalia kwenye kitambaa hichi unaona nini? Akamwambia, ninaona sura ya mtoto wa kike ambaye ninamjua. Mtoto gani huyo? Akamwambia, huyu ni Aisha, mtoto wa Abubakar Siddiq. Jibril akamwambia Mtume, basi tayari Mwenyezi Mungu ndio amekutunukia, huyu ndio atakayekuwa mkeo baada ya kufa Bibi Khadija, basi huyu ndio atakayefuatia huyu. Katoka malaika mbinguni na kitambaa, ndani ya kitambaa kuna sura inaonekana ya wazi wazi. Unadhania mapenzi ya mtume hapo kwa kutumikiwa na Mwenyezi Mungu huyo atakuwa vipi mapenzi yake? Basi Bibi Aisha anataka kujua dini, akamuuliza Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, amma takulu, nini aseme Bibi Aisha huyo, idha zaratil qubura, wakati atapata nafasi ya kuyazuru makaburi. Hapo si panaelekea Mtume wa Mungu tena ampe kila kitu kifaacho? Hapo si pahala penyewe tena Mtume Mwenyezi Mungu ampe Qur'ani yote, amwambie ukifika pale soma surati Yasini, baada ya Yasini soma hichi, baada ya hichi soma hichi, usahau Ayatul Kursi, usahau hivi na kul wallahu 11 na hivi na hivi. Hapa sio pahala penyewe. Kaulizwa hasa nikaseme nini? Fa'allamaha. Lakini ukweli ndio ukweli, Mtume Mwenyezi Mungu akawacha yote, akampa lenye faida na yeye na faida ya huyo maiti, akamwambia fa'allamaha, akamfundisha assalama, kutoa salamu kwa maiti, wa duaa, na kuwaombea dua, na si kuwaomba wao, bali kuwaombea dua maiti. Walam yuallimha, Na wala mtume hakumfundisha mkewe kipenzi chake mama wa Waislamu Bibi Aisha an taqra al-Fatiha, kwamba akifika pale akasome al-Fatiha au ghairaha, au sura nyingine yoyote ile min al-Qur'ani, katika Qur'ani. Falau anna al-qira'ata kanat mashru'atan, basi lau kama kisomo cha Qur'ani hapa kingelikuwa kimewekewa sheria, lama katama dhalika anha, kabisa kabisa mtume wa Mwenyezi Mungu asingeficha kwa kipenzi chake akamfichia mambo ya faida na yeye, na anauliza hasa kujua kama inaelekea kuficha angewaficha wengine, lakini sio Bibi Aisha. Kwa yule japo kumnongoneza angemwambia hii nakwambia wewe tu, wewe tu peke yako, wewe tu, kifika pale fanya hivi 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 hivi, na hii siri baina mimi na wewe. Lakini hakumfundisha hayo, akamfundisha mambo yaliyokuwa hasa yanampatia faida yeye msemaji na huyo maiti vile vile. Kaifa, itakuwaje mtume afiche kumficha Bibi Aisha, na ilhali wa taakhiru albayani, kuchelewesha bayana min wakti alhajati, katika ule wakati wa haja. Kaulizwa jambo mtume, ile kuchelewesha tu swala lile kulijibu katika wakati wa haja, la yajuzu, haifai. Kama tuqarraru fi ilmi al-usuli, kama inavyothibitishwa jambo hilo katika ilmu ya usulu al-fiqhi, kuchelewesha jambo katika wakati wa haja huwa halifai. Tena itakuwaje? Fakaifa bilkitmani, itakuwaje katika jambo la kuficha kabisa asimwambie? Kuchelewesha pale kwamba amjibu kesho, amjibu baadaye, haifai. Tena siuze kumfichia, asimwambie kabisa. Walau annahu sallallahu alayhi wasallama, na laiti kwamba Bibi Aisha alimfundisha Mtume, walau annahu sallama allamahum, aliwafundisha masahaba shay'an min dhalika, jambo lolote kutokana na Qur'ani makaburini, bila ya shaka na masahaba nao vile vile wasingekuwa wachoyo, wasingelikuwa mabakhili. Lanukila ilaina, wangenakili mambo hayo mpaka yakatufikia sisi kama ilivyotufikia dini yote, sala, saumu, vyote tunazipata kupitia kwa nani? Kwa masahaba. Wa an fulani bin fulani bin fulani anin nabii, ndivyo wanavyokwambia masahaba. Wamekaa naye, wameishi naye, kila mmoja anasema sehemu yake, na mimi nilikuwepo, raaitu rasulallahi, nimemwona mtume kadha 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 kadha, siku moja mimi nimemuuliza mtume swala kadha kadha kadha, akanijibu. Hii yote kwa nini? Kwa faida wajao baadaye. Masahaba kazi kubwa waliotufanyia ni kutuonyesha mwendo wa mtume kama kwamba yuko mbele yetu tunamuona. Hawakutufichia wala kutubainia wala kutubania chochote kile tusikijue, kila kitu kiko wazi kabisa. Anasema walau annahu sallallahu alayhi wasallam allamahum shay'an, laiti mjumbe wa Mwenyezi Mungu kama angeliwafundisha chochote kile, min dhalika, katika jambo hilo la kusoma Qur'ani makaburini, basi lanukila ilaina, hayo yangelinakiliwa kwetu sisi na masahaba. Fa idha lam yunqal, itapokuwa haikunakiliwa bisanadi athabiti, kwa mategemezi yaliyothibiti, dalla ala annahu lam yaqa, imejulisha wazi hapo jambo la kusoma Qur'ani makaburini, hilo jambo halikutokea kabisa katika wakati wa mtume, wa makhalifa, wa masahaba na matabiina na matabi'i tabiina, bali hata kwa maimamu vile vile. Ni katika mambo ambayo wamefanya watu wengine tu, na wametumia dhana kwamba labda hapa haitafaa Qur'ani kusoma, na dhana katika dini haifanyi kazi. In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Binadamu angeachiliwa kutumia akili yake katika mambo ya ibada, angejipangia mambo chungu nzima na yote yakikuwa hayana maana, kwa sababu hawezi mja yoyote kufikiria na kupanga ibada, ila ibada lazima afundishwe itoke kwa Mola wetu mwenyewe. Nabii Ibrahim na mwanao Ismail baada ya kujenga Al-Kaaba, nini walimwambia Mwenyezi Mungu? Waliruka kaabudu tu, walimwambia rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, Mola wetu utufanye sisi ni Waislamu wawili wanyenyekevu upande wako wewe, wa min dhurriyyatina, na katika kizazi chetu ukifanye ummatan muslimatan laka, Na jambo kubwa lilomwambia, wa arina, tuonyeshe, tujulishe, manasikana, ibada zetu kuanzia za hija na nyinginezo. Maana hapa tulipo tujui, tumeshajenga nyumba lakini tuifanyie kazi gani nyumba hii? Wa arina manasikana, na tuonyeshe Mwenyezi Mungu ibada zetu, watuba alaina, na utupokelee toba zetu kwa kila tuliloliharibu tukakosea. Innaka anta tawwabur rahim, wewe ni mwenye kupokea toba, mwenye kurehemu. Wanataka wajiulishwe manabii. Sikwambii tena mtu mwingine, min babi aula, ni katika mlango unaonekana bora zaidi, aombe kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, amjulishe jambo lilokuwa la haki. Tunaendelea kidogo hapa kwenye kurasa huu. Anasema Albani, wa mimma yuqawi adama almashru'iyati, na katika jambo lenye kutia nguvu kukosekana kwa sheria ya kusoma Qur'ani makaburini, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, katika anotilia nguvu kwamba sheria hiyo haipo ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale aliposema kutuambia, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa nini majumba yasifanywe makaburi? Kwa sababu fa inna shaitana yafirru min albaiti alladhi, kwani hakika ya shetani huwa anakimbia katika nyumba ambayo yuqra'u fihi suratul Baqara, inasomwa ndani yake suratul Baqara. Je, aliposema kwamba msiyafanye majumba yenu makaburi, anamaanisha nini? Makaburini si kwa hala kwa kusomwa Qur'ani, na nyumba zenu msizifanye makaburi, someni suratul Baqara na mashetani hawatokutawalieni, watakimbia, watazihama nyumba ambazo zinasoma Qur'ani na hususan suratul Baqara. Na akasema katika riwaya nyingine, hiyo sura al-Baqara hiyo vile vile inawashinda wala yastati'una albatala, na wala hawaiwezi kupambana nayo hawasi zake zilivyo. Wale wachawi hawawezi, watamwona hivi hivi mtu kashinda, na wanataka kumdhuru kabisa kabisa, maana anawachukiza sana katika mambo aliyokuja nayo, lakini itabidi wamwache uporo, haidhuru, watahangaika na kuhangaika, lakini hawamuwezi tena mtu anaosoma sura Al-Baqara nyumbani kwake, au takriban Qur'ani anapoisoma mtu, basi wachawi hawawezi kukiuka Qur'ani al-Karim. Matokeo yake ni kwamba mara moja mkono wa mchawi unapooza ile ambalini, ukashughulika, anachochea tu, anachochea tu, mara Mwenyezi Mungu mpigilia mbali mkono, kwa maana yule anataka kumdhuru ni mtu mwingine kabisa. Wakati mwingine mara macho yake hayo yameondoka ghafla, kwa sababu anamchezea si mtu wa kuchezewa, anayo Qur'ani nyingi sana, na kwenye Qur'ani uchawi unakuwa haupandi kabisa, haufui dafu. Na yategemea na imani ya mtu ilivyo, ya yule msomaji wa Qur'ani, vipi alivyo na Qur'ani, anavyoifahamu na namna anavyolipa haki za kusoma kwake, anaweza kutofautiana na watu wengine mbalimbali. Wengine anaweza kusoma sura zile zile na ikawa hazifanyi kazi yoyote, yategemea ile imani alionayo. Huku anasoma Qur'ani na huku anahirizi, huku anasoma Qur'ani na huku ana mzimu wa jadi, huku anasoma Qur'ani na huku anampiga ramli. Kwa hakika Qur'ani haifanyi kazi pale. Sheti iwe tawakkul ala Allah ya kweli hasa, na anaiamini Qur'ani kabisa, ataiona inafanya kazi ambayo ya kiajabu kabisa. Baada ya hayo machache, tunarudi, tumejikumbusha kidogo tu, tumesoma zamani hayo, tunarejea tena kwenye ukurasa wetu wa 259. Tunaingia sasa katika nukta ya 150 katika jumla ya mambo yaliyozuliwa. Anasema adduau biqaulihi, ni kuomba dua kwa kauli yake mtu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka, hakika mimi na kuomba wewe, bihurmati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa utukufu wa Muhammadi, na kuomba alla tuadhiba hadha almayit, kwamba usimwadhibu maiti huyu. Hadithi hii au dua hii katika na maelezo nambari 3 chini hapo kwenye mstari, Anasema kwanza kuna maelezo yamekwisha nambari 2 yale shasoma. Nambari 3 anasema auradahu al-Barkuwai, ameyaleta maneno haya mwanachuoni mmoja aitwaye al-Barkuwai, akayaeleza fi ahwali al-atfali, ndani ya kitabu alichokiandika jina lake Ahwali al-Atfali al-Muslimina, hali za watoto wa Kiislamu. Labda anazungumzia waliokufa, labda wale wakatangulia mbele huko wanasubiri wazee wao. Katika kitabu hicho kwenye sahifa ya 229 akaeleza, ifaqala, akasema mwanachuoni huyu Barkuwai, Albani amekiona kitabu chake hicho, akasema wa fil khabari, na katika habari iliyokuja ni kwamba watu wanasema manzara qabra mu'minin, mtu atakayezuru kaburi la mwenye kuamini, waqala, akifika pale akasema dua hii, Allahumma inni as'aluka, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba wewe, bihurmati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alla tuadhiba hadha almayit, kwa utukufu wa Nabii Muhammad, basi usimwadhibu maiti huyu. Ameelezea dua hiyo mpaka mwisho wake. Anasema matokeo yake, habari iliyokuja, rafaa Allahu anhu al'adhaba, kwa dua hiyo Mwenyezi Mungu anamuondolea huyo maiti adhabu, ila yaumi yunfakhu fi suri, mpaka siku ya kupulizwa ndani ya sur. Katia alama ya kushtua huyo Barkuwai baada ya kuzungumzia hivyo, anasema mwisho wake huyo mwanachuoni Barkuwai, sio Albani tena. Sasa Albani kamuona tu, anasema wa hadha hadithun batilun, hadithi ni ya uongo. Ni mwanachuoni Barkuwai kayaona hayo, anasema hadithi hii ni ya uongo, la asla lahu fi shay'in min kutubi sunna, haina asili yoyote hadithi hiyo ndani ya vitabu vya sunna. Na anasema wala adri, na wala mimi sijui, kaifa istajaza al-Barkuwiyu, vipi ameweza kujuzisha huyu Barkuwai rahimahullahu naklahu, kuinakili hadithi hiyo, duna azwihi, bila ya kuitilia mkazo, bila ya kuitilia nguvu, li ahadin min almuhaddithina, kwa yoyote miongoni mwa wenye kutoa hadithi. Si angeitilia pale hadithi yenyewe iko hivi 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 masnadi yake. Hayo tena maneno Albani sasa hayo, anasema wallahi ninaona tabu, wala adri, sijui kaifa istajaza, vipi amejuzisha huyu Albarkuwai rahimahullahu, Mungu amrehemu, nakluhu, kuinakili hadithi hiyo, duna uzuwihi, bila ya kuitilia nguvu maalum, li ahadin min almuhaddithina, kwa kumtaja angalau yoyote yule katika watu wanaotoa hadithi, maa ma fihi mina atawassuli, pamoja na kwamba ndani yake hadithi hiyo mna tawassuli, mna kutawassali, yani kumwomba Mwenyezi Mungu kwa njia maalum kwa jambo lolikamata. Tawasuli yenyewe kwa hakika almubtadai, iliyozuliwa, walmuharrami, na iliyokatazwa, wa almakruhi, na inayochukiza, tahariman, ndani yake mna tahariman indahu, hata kwa yeye Barkuwai itikadi yake kutawasali mtu kwa dua zake inakuwa ni tahariman indahu, ni uharamu mbele ya Barkuwai. Kwa nini hadithi ile kwamba sitolee kidogo nguvu yake hivi? Kama qarara dhalika fi risalatihi, kama alivyothibitisha hayo huyo Albarkuwai katika risala yake almadhkura iliyotajwa kwenye sahifa nambari 352. Kwa hivyo hicho kitu hakipo katika sheria wala katika kitabu cha sunna chochote kile, ni katika mambo ambayo watu wamefanya wenyewe. Dua hiyo ndani yake mna tawassul, Allahumma bihurmati Muhammadin walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anasema ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo, wacheni kila kitu. Na mtume wa Mungu ameisoma aya ya Qur'ani akitaka asitake, maana ni amri ya Mwenyezi Mungu. Aya ya mwisho katika sura Al-Kahfi imekuja, qul, Muhammad sema, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mtu binadamu kama nyinyi.
Yuha ilayya, nilichozidi mimi kwangu ni kwamba panafunuliwa maneno ya siri, mimi ni mtume wa Mungu, na hayo yanayofunuliwa, annama ilahukum ilahu wahidu, ya kwamba Mola wenu wa kumwabudia ni Mungu mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi kwa yeyote mwenye kutaraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan saliha, yeye na atende amali njema tu. Tena tahadhari, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, asije akashirikisha kwa ibada ya Mola wake na yoyote au chochote. Hapa ina maana yeye mwenyewe Muhammad ni miongoni mwa hao ambao hawafai kusogezwa wakaabudiwa Mwenyezi Mungu pamoja na yeye. Hiyo ni aya katumwa na Mola wake aisome na kuibania, alitamka waziwazi. Nukta nambari 151, jingine lilozuliwa, assalamu alaiha, ni kutoa salamu kwenye hayo makaburi. Kutoa salamu ni sunna, Mtume kafundisha na kamfundisha Bibi Aisha alipomuuliza nifanye nini, akamwambia toa salamu na uombe dua. Lakini sijui ilikuwaje watu wanaitakidi kwamba waibirue salamu ile kinyume mbele. Ni kutoa salamu bilafdhi, kwa tamko la kuitikia. Wakifika makaburini wanasema alaikumus salamu, na sio salamu alaikum. Shay'un ajibun wa gharibun. Sijui ilikuwaje mpaka wakakubali kumfuata shetani kama hivi, mpaka kiasi kama hichi vile vile. Ijulikanavyo kwa kuitikia ndo mtu anaitikia alaikumus salamu, lakini wakati wa kutoa ni kwamba atoa mtu assalamu alaikum. Wanaigeuza bitakdimi alaikum, kwa kutanguliza alaikum ala assalami, juu kuliko ile tamko la salamu. Mbele wanaweka alaikum salam, tamko la kuitikia. Wa sunnatu, na mwendo mtume aliyofundisha, aksu dhalika, ni kinyume zote alwaridati zilizokuja fi babi fil babi, kwenye mlango huo wa kutoa salamu makaburini. Waqad taqaddamat, na hakika salamu hizo au hadithi hizo zimekwisha tangulia fil mas'alati, katika masala nambari 121 zimetangulia. Chini kaweka maelezo kidogo katika nambari 4, anasema Albani, anasema wa shubhatul qailu bihadhihi albid'a, na shubha ya maneno ya msemaji kwa uzushi huu ya kutanguliza alaikum mwanzo kabla ya salamu. Wa minhum, na miongoni mwao sharihu shir'a, ni mtungaji wa kitabu alichoandika uchambuzi. Kitabu kinaitwa Sharihu Shir'a, uchambuzi wa sheria. Amezungumza katika sahifa nambari 750 hadithu Jabir, akaitaja hadithi ya Jabir Ibn Sulaim qala, amesema laqitu rasulallahi, nilikutana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, faqultu, nikamwambia alaika salamu, akamtangulizia alaika mwanzo. Faqala, mtume akajibu alaika salamu tahiyatul mayiti. Za mambo hayo, unanitolea mimi hivyo hiyo alaika salamu hiyo ni kiamkio cha maiti. Ukifika makaburini ndio uamkie mna maiti namna kama hivyo. Mambo ya uzushi kabisa, mpaka mtume wa Mungu namtia katikati bila kuona haya hata kidogo. Watakuogopa vile, mpaka hatari. Mambo mengine mtu anatisha hivyo, mtume wa Mungu mzuri si maskhara. Na mwenye katamka man kadhaba alayya mutaammidan, atakaye nizulia uongo mimi kwa makusudi huku anajua, falyatabawa maq'adahu minan nari, atayarishe makalio ya kukalia moto. Hayo makalio alionayo hayachukui jahannam. Kwa sababu ukimzulia mtume Mwenyezi Mungu uongo, unawekea watu wengine sheria, watu waliokuwa si wasomaji, hawafahamu mambo yalivyo ya dini bwana. Kitu kama hicho mtu hajakiona atakwambia hadithi si hadithi hii. Watu wana nini hao? Wanapinga tu kila kitu bidaa, kila kitu bidaa. Hadithi zipo hizi, zama mambo yenyewe. Ina maana mtume hadithi zote zile ambazo kazifundisha kwa tamko la asalamu mwanzo, zote zimekuwa hazifai. Itakuwa ni hii. Anasema mtu mmoja huyo, laqitu rasulallahi, Jabir ibn Sulaim huyo anasema siku moja nimekutana naye mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Nilipokutana naye basi fakultu, nikamwambia alaika salamu, nikatanguliza mwanzo alaika. Mtume faqala, akanambia alaika salamu tahiyatul mayyiti. Alaika salamu, kwa kuanzia alaika, hicho ni kiamkio cha maiti. Ina maana mtume anathibitisha kwamba inafaa ukaenda kaburini uanze alaika salamu. Alhadithi, hadithi ipo hiyo, imekuja na wanazo kwenye vitabu vyao, watu wanazo kabisa. Hadithi yenyewe akhrajahu Abu Daudi, kaitoa Abi Daudi wa Tirmidhi katika tabaa Baulaqi wa Al-Hakim vile vile, wasahahahu, na akasahisha, wa wafaqahu Dhahabi, na akaiwafiki Imamu Dhahabi, wa huwa kama qala, nayo ni kama walivyosema. Qala al-Khitabi, akasema Khitabi. Twasogea kwenye maneno ya mstari katika kurasa nambari 260. Akasema wa innama qala dhalika alqawla minhu, amesema tamko hilo kwake yeye, isharatan, kwa kuashiria, ila ma jarat bihi alada, kwa jambo ambalo limepindukia mpaka wa dasturi, minhum, miongoni mwa hao, tahiyatul amwati, yani maamkizi ya maiti, yani fil jahiliya, kama mtume angalau kama itakuwa kasema kweli kumjibu vile, basi ina maana katika siku za ujinga. Idh kanu yuqaddimuna isma almayiti, kwani wao walikuwa wakitanguliza jina la maiti ala duai, juu ya dua, wa huwa madhkurun fi ash'arihim, na hayo ndiyo ambayo yametajwa katika mashairi yao, ka kauli shairi, kama anavyosema mtunga mashairi mmoja katika zama za ujinga, anasema alaika salamullahi Qaisu ibni Asimi, shairi hilo alaika salamullahi, anaanza alaika, mashairi siku za ujinga, anatunga mashairi mtu alaika salamullahi, juu yako wewe amani ya Mwenyezi Mungu, Qais ibn Asimi wa rahmatuhu ma shaa an yatarahama. Ilikuwa ni mashairi ya kijinga. Laiti kama ingelikuwa nabainisha baada ya kusoma hadithi kama ile, hapa mtume kamjibu vile kwamba siku za ujinga watu walikuwa wakitoa salamu kama hizo, na maiti pale katika maiti maana yake ni ujinga, sio maiti kaburini. Salamu ya ujingani, salamu ya maiti hiyo, mtu kafa hajui dini. Taib, anasema fasunnatu la takhtalifu, sunna ya mtume haikukhtilafiana kabisa, fi tahiyati alahyai, katika kuwaamkia walio hai, wal amwati, na maiti. Sunna ya mtume iko sawa sawa, ukiwaamkia kwa salamu walio hai na ukiwaamkia waliokufa sawa sawa ni vile vile, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ndio mafunzo ya mtume ilivyokuja. Kwa hakika haikuja kwamba maiti mbirulie umwanzie alaika. Wa ayyadahu Ibnu al-Qayyim, na akatilia mkazo habari hiyo Ibnu al-Qayyim fi at-Tahdhibi, kwenye kitabu Tahdhibi, wa Ali al-Qari, pamoja na Ali al-Qari vile vile, fi al-Mirqa, kwenye kitabu al-Mirqa. Faraji'ihima, kama utaweza kuvipata vitabu hivyo, wanasema Albani, jaribu kuvirejea, utayakuta mambo hayo yamekuja kwa upana, kwa urefu kabisa. Turudi tena kwenye ukurasa nambari 259. Nukta ifuatayo sasa ni nukta nambari 151, lakini kabla ya hapo wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni nukta ya 152, sio 51 sasa. Ya 51 imeshakwenda, na ukurasa wa sasa ni sahifa nambari 260 sasa. Katika mambo aliyoandika ya Bid'ul Janaiz 241 tumeshapata 151, na sasa zimebakia nukta 90 tunakwenda nazo hizo. Ya 152, alqira'atu ala maqabiri ahli alkitabi, ni kuleta kisomo lakini kwenye makaburi special. Ukipita kwenye makaburi ahli kitabi wale, aidha ni Mayahudi au Manasara. Kisomo gani? Kisomo cha aya ya Qur'ani isemayo, Aya iliyomo katika sura At-Taghabun. Kifika pale yani usome hivi: zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Yani waambie wale ahli kitabi wale. Tafsiri ya aya ni kwamba zaama alladhina kafaru, wamejigamba waliokufuru, an lan yub'athu, kwamba hawatofufuliwa. Hey, hawafufuliwi. Qul, waambie bala wa rabbi, kwa nini usifufuliwe? Na hapa kwa Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa nyie. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtapewa habari kwa mlioyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi sana hayo. Ndo yale yale unasoma Qur'ani kwenye makaburi, ikiwa ya Waislamu ahli kitabi, si pahala pake, walau aya haikuja katika mafunzo ya Mtume. Chini katika maelezo nambari 1 anasema istahabbahu. La ajabu la kutisha zaidi ni kwamba mwanachuoni amependezesha jambo hilo la kufika kwenye makaburi ya ahli kitabi na kusoma aya hiyo. Istahabbahu, ameyapendezesha hayo fi sharhi shir'a, kwenye kitabu cha sharhi shir'a, sahifa kitabu nambari 568. Anasema wala asla lahu, haina asili yoyote kusomwa aya hiyo fi sunnati, katika mwendo wa Mtume, bal fiha khilafuhu, bali kuyafanya hayo ni kinyume na mwendo wa Mtume. Faraji, hebu rejea kwenye masala nambari 125 katika sahifa nambari 198 utakuta habari hiyo. Hebu tupite mara moja kwa ufupi, ukurasa sahifa nambari 198. 98. Tayib. Anasema katika jambo nambari 125 liko wazi wazi pale kwenye ukurasa huo, anasema wa idha zara qabla al-kafir, na atakapozuru mtu kaburi la kafiri yoyote, fala yusallimu alaihi, hatotoa salamu juu ya kaburi hilo, wala yad'u lahu, wala hatoomba dua, bal yubashiruhu, bali atambashiria binnari, kwa moto. Kadhalika amara Rasulullahi, hivyo ndivyo mtume wa Mungu alivyoamrisha, fi hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas, katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas qala, amesema Sa'd ibn Abi Waqqas, jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja, ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema bedui huyo, inna abi kana yasilu rahim, baba yangu mimi alikuwa anaunganisha udugu, anaunganisha ukoo, mtu mwema alikuwa babangu mimi. Wakana, na alikuwa na sifa kadha, wakana alikuwa sifa kadha, akamsifu baba yake pale mbele ya mtume. Kisha akauliza, fa aina huwa, babangu yuko wapi sasa hivi? Hebu niambie ya Rasulullah. Babangu alikuwa anaunganisha jamaa zake, babangu alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi, analisha maskini, anafanya hivi. Fa aina huwa, yuko wapi sasa hivi babangu? Qala, mtume akamjibu, fi nari, yuko motoni. Alipojibu vile, fakaanna al-arabiyya, kama kwamba yule bedui wajada fi dhalika, akapata uchungu ndani ya katika jambo hilo. Faqala, katika kuonesha kesha kuwa na tempa za juu, akamwambia ya Rasulullahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fa aina abuka, yuko babako wewe yuko wapi sasa hivi? Mimi nakwambia babangu akifanya mambo mema hapa, akiunganisha watu na hivi na hivi, unaniambia kwa motoni. Ah, babako yuko wapi vile vile? Huo ni utovu wa adabu sasa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ni ukosefu wa adabu. Huwezi kumgeuzia mtume wa Mwenyezi Mungu maneno kama, lakini hali hii ni hali ya mabedui.
Ukimuona mtu tabia kama hizi katika hali ya kibedui, bedui maana alikuwa ni mtu mjinga, anaishi majangwani, yeye na wanyama na wanyama na yeye, hana ustaarabu bedui. Mwingine aje afanye haja ndogo ndani ya msikiti wa Mtume Madina pale, ndo bedui alivyo. Watu wanataka kumpiga, Mtume anakataza, hapana, msimpige, msimpige, mwacheni kwanza amalize haja yake hiyo, halafu akisha mimineni maji pale pahala, yamekwisha. Yule bedui unafikiri angekubali na yeye, mtu mjinga pale, kama mnamvamia angesema naye ataua vile vile, aidhuru yeye, mtamjeruhi, mtamua, lakini japo kwa mtu mmoja atamtoa roho. Na huku anakwenda na najisi yake ile anatapakaza msikitini kila pahala, ingeumizana bure. Yule mtu hamna kitu, hakusoma. Mtume akamwambia tieni maji badili yake. Halafu akamwambia fa innama bu'ithtum muyassirina, nyinyi mmepelekwa umma huu mtafanya mambo wepesi kwa watu. Walam tub'athu muyassirina, walam tub'athu mu'assirina, hamkupelekwa kufanya mambo kuwa ni mazito. Wacheni uzito na kama hivyo, mpimeni mtu akili yake ilivyo, fahamu yake ilivyo, elimu yake ilivyo, mchukulieni mtu kwa vile alivyo, msimvamie. Iko siku atajua na yeye vile vile atafahamu. Bas Bwana Mtume akamwambia sasa, alipomwambia fa aina abuka, je babako yuko wapi? Qala, Mtume akamwambia kwa upole kabisa, akamwambia haithuma mararta biqabri kafirin, nakwambiaje, wakati wowote utakapopita kwa kaburi la aliyekuwa hajulikani Uislamu wake, kaburi la kafir, fabashirhu binnari, mimi nakwambia mbashirie moto wa jahannam. Usiniulize baba yangu yuko wapi, nakwambia ukipita kwenye kaburi la kafiri mbashirie moto kafiri. Bedu akaona leo imepatikana leo. Ama huyu mtume hana kweli mapendeleo, si maskhara huyu. Huyu mtume wa haki huyu. Anasema qala, akasema fa aslama al-a'rabi, kumbe kaja pale si muislamu, kaja kuagi kwa Mtume Muhammad, kaja kufanya argument, baba yake alikuwa mtu mwema kadha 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 kadha, yuko babangu yuko wapi sasa hivi? Akamwambia finari. Ala, babako wewe vipi? Akamwambia nasemaje, utakapopita kaburini mbashirie kafiri yoyote, akiwa baba yangu, akiwa babake nani, babake nani, mbashirie moto. Ile jambo kwa hakika lilimpiga huyu bedui ndani ya moyo, akaona basi hayasemi maneno kama haya uadilifu isipokuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Fa aslama al-a'rabi ba'du, ndipo aliposilimu yule bedui baada ya hapo. Faqala, akasema wa hakika laqad kallafani rasulullahi, ameniteza nguvu mtume wa Mwenyezi Mungu, amenilazimisha mimi ndio Mwenyezi Mungu kanilazimisha taaban, kuipata tabu kubwa sana. Naam, kuanzia siku ile mimi niliposilimu tu kazi yangu ilikuwa ni moja tu, moja tu, nikifahamu kwamba nitapata thawabu kwa mtume tu basi. Kwa Mwenyezi Mungu nina thawabu kwa sababu mtume kanifundisha. Basi tabu alonipa Mtume Muhammad mimi, ma marartu biqabri kafirin, sijapatapo kupita kwa kaburi la kafiri yoyote, illa bashtartuhu fi nari, lazima nimbashirie moto wa jahannam. Kanambia mtume. Kwa hivyo haikubashiriwa pale kumsomea aya Qur'ani kadha, msomea aya surati Taghabuni, zama alladhina kafaru allan yub'athu qul akuna kabisa. Mtume kasema mbashirie moto wa jahannam, na sio kuisoma aya ya Qur'ani. Kwa hakika Bedui alisilimu, na kuanzia siku ile akawa kazi yake ni moja tu, kila kaburi la kafiri akipita, akiwa Baniani, akiwa Parisi, akiwa nani, anambashiria moto. Na ndivyo mtume alifundisha hivyo. Haya, nukta tunakwenda nayo sasa ni nukta nambari 153. Jingine vile vile, alwaadhu ni kutoa waadhi ala almanabiri, juu ya membari, walkarasi, na kwenye viti. Wapi lakini mambo hayo? Fil maqabiri, kwenye makaburi, fil layali almuqmira, katika siku za mbaa mwezi kali, special hilo siku za mbaa mwezi kali, tarehe 13, 14 na 15, kunajengwa membari makaburini na viti vinawekwa na inakuja meza high table, wanakaa waheshimiwa pale, tena watu wanakwenda kuwaidhiana pale. Hatusemi kwamba kutoa mawaidha vibaya, na pale makaburini Mtume katoa mawaidha vile vile Kuhusiana na mauti, lakini katoa mawaidha katika wakati watu wanafukia kaburi, watu wanachimba kaburi. Hakupoteza mtume time pale, alizungumza na walio hai pale, akawapa habari ya safari ya mtu akitoka roho inakuwa vipi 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 vipi, akaizungumza pale, lakini sio katika siku za mwezi kali na kujengewa membari makaburini na kuwekwa viti makaburini, sio hivyo. Kwa hivyo alwaadhu ala almanabiri walkarasi fi almaqabiri fi layali almuqmira, imeelezwa habari hii uzushi wake kwenye kitabu Almadkhalu juzuu ya kwanza ukurasa nambari 268. Hiyo ndio nukta nambari 153 na nukta nambari 155, tasmiyatu man yazuru ba'd alquburi hajan, jengine hilo sasa kupewa jina bwana aliyezuru makaburi kuitwa haji. Maana kuna watu wanaitakidi kuzuru makaburi ya watu fulani ni sawa sawa na kwenda hija. Hayo niliyathibitisha mimi mwenyewe wakati wale vijana wa Msaudi Dar es Salaam hapa, wanafunzi katika university pale, walipopewa mwaliko wa kwenda Irani katika fourth anniversary, ilikuwa mwaka wa 4, sherehe katika mwaka wa 4 tangu mapinduzi yale ya Irani. Walipopata mwaliko ule wakanambia tujumuike pamoja, twende pamoja. Kaambia vyema, tuzetuni. Nikaenda nao. Basi kule kwa hakika kulikuwa na mambo ya ziara ya kwenda Mashhadi, kaburi la Saidina Ali, sijui la wapi la wapi. Sisi tukavunja na kikundi cha wenzangu, hatukuendelea mbali sisi, kwa sababu tulioyaona pale pale Irani tu tulioyaona kwa hakika ilitutosha. Mambo ya kuzunguka kwenye makaburi, kujisugulia uso na ghasia, tukatosheka, ikawa program hatukuifuata kwa hakika. Basi nilipofika nyumbani, kuna jamaa yangu mmoja akanambia, Nasoro shahiji, merudia hija. Kitu gani? Ni kwamba kuna sehemu ya ziara kule za makaburi ya watu mbalimbali. Wallahi aliniambia kwamba ushahiji, na kwao sio hija kwenda Maka, hija ni makaburi. Kuna baadhi ya watu kwenda makaburini sawa sawa na kwenda hapo, ndipo ulipohiji hasa, na sio Baitul Haram kabisa. Wameivunja heshima ile ya Maka, na kwa hivyo hija kwao ni jambo jingine kabisa. Kwa hivyo katika jambo la uzushi, tasmiyatu man yazuru ba'd alquburi, ni kuipangwa jina aliyezuru baadhi ya makaburi akaitwa hajan, yeye ni haji shahiji. Katika nambari 3 maelezo, qala Sheikhul Islami, amesema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah fi Ikhtiyarati, kwenye kitabu Ikhtiyarati anasema wa yu'zaru man yusammi man zara alqubura wal mashahid, na vile vile hupewa izara hiyo man yusammi, yule ambaye anaita jina man zara alqubura, alozuru makaburi, wal mashahid, na mashahidi mbalimbali ya maiti, huwa anaitwa hajan, illa an yusamma hajan biqaidi kahaji lkufari. Hapo hapana jambo jingine lolote lile isipokuwa itakuwa an yusamma hajan yuqaidi kahaidi lkufari wadhalina, labda aitwe kwamba amehiji hija ya makafiri, labda bora angefanywa hivyo, maana makafiri ndio wanazuru makaburi sana na kuyaabudia na kuyaomba. Waman samma ziyarata dhalika hajan, na mwenye kuita ziara hiyo ya makaburi kuwa ni haji, au juila lahu manasika, au akajaalia, au jaala lahu manasika, au akaifanya kuzuru makaburi ni sawa sana ibada ya hija. Kwa hakika fa innahu qala fa innahu dalun, hakika yeye anakuwa ni mpotevu, mudhillun, mwenye kuwapoteza wengine. Walaisa li ahadin an yafala fi dhalika, haifai kwa yoyote kuyafanya kama hayo. Ma huwa min khasaisi haji lbaiti, jambo ambalo khususia bwana, kumwita mtu haji ni khususia katika kuzuru nyumba ya Mwenyezi Mungu, au nakwenda kumpa jina hilo kazuri kaburi mtu, oh. Kinyume nyume kwa hakika ni kuvurugilia mbali dini kwa hakika. Na wala mtu asikubali kuitwa haji, aivunjilie mbali ile, asije kapata kichwa bure kwa kuitwa haji kwenda makaburini kuzuru kaburi.
Si kama ni makosa kuzuru kaburi bwana, lakini huwezi kuitwa haji. Haji ni kukuzuri nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba. Kuzuru makaburi si katika sehemu ya mafunzo ya ibada ya hija. Kama utapita Masjid Nabawi ni vyema ikipatikana nafasi upitie kaburi la Mtume ulizuru, umtolee salamu, umwombee dua, lakini ile halimo katika sharti za hija kwa hakika. Lakini mpaka Waislamu vile vile mpaka sasa hivi wanafahamu hija hasa ni kwenda kuzuru kaburi la Mtume pale, ndo hija yenyewe, na yale mengine yote yaliyobakia ni upuuzi mtupu, hayana thamani yoyote. Na ndio maana unamuona hashughuliki nayo, anavuruga vuruga ibada ya hija, anafanya atakavyo mwenyewe. Lakini kule sasa akifika kule do kutwa moja atafanya ziara ile kiasi cha mara zozote aziwezazo zile, kama mara 10, 12, 15, haidhuru kuudhi watu, kuumizwa yeye. Lakini pale kutwa moja nzima atapita mara chungu nzima, na akifika hataki kuondoka. Badala ya kumuombea Mtume atamuomba dua, atamuomba yeye, kwa sababu wanaita kwamba ni haji. Na ndio maana ukaona makaburi yanatufiwa, wanazunguka katika makaburi kutufu watu. Ibada ya Baitullahil Haram inafanywa kwamba katika makaburi, kwa sababu ni hija kwao. Na ndio maana baadhi ya makaburi watu wanayafanyia tawafu kabisa na kugusa na kubusu kama inavyoguswa Hajarul Aswadi. Ni uovu mmoja katika uovu mkubwa sana huo. Kwa hakika katika Uislamu ni uovu wa kupigwa vita, kwa sababu ni shirki moja kwa moja inakuwa. Kwa nini Mtume baada ya kuteka Maka akaamrisha watu wavunje makaburi? Kwa nini? Kwa sababu makaburi yameharibu sana ibada za watu, yamewapeleka kwenye kuabudia makaburi na kumwacha Mwenyezi Mungu. Mtume alipoiteka Maka katika jambo kubwa, alibaki pale kwa kazi maalum, hakurejea Madina, hakwenda katika Hunaini, alibaki pale kwa siku ayyam zafikazo 20, yuko pale tu. Anawaambia watu, kila kaburi liloinuka vunja kabisa, sanamu lote vunja kabisa. Hivi ndo vitu vilivyowapoteza watu. Innahunna adlalna kathiran minan nasi, masanamu haya yamewapoteza watu wengi, mpaka Nabii Ibrahim anasema hivyo. Tayib, tuache kwanza kwa leo katika nukta hiyo nambari 155. Tutakapokuja tutaendelea na nukta nambari 56 inshallah katika irsalu salam ila anbiya'i. Tuondokee hapo katika darsa ya fiqh sunna itakayokuja baadaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala karban illa farajta wala aiban illa satarta wala daynan illa addaita wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر ومن عين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعبده ولعباده يغفر ويرحم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.